Maendeleo hayana budi yawe yana uhusiano na maisha ya watu. Hayana budi uyapime yamefanya nini kwa watu. Msingi wa kwanza tunausema pale ni juu ya development has to be people centered. To be meaningful, development must be people centered. Kama sio people centered, it's not development ya kweli.
Leo tarehe 14 mwezi wa 10 tunapoadhimisha miaka 25 toka kifo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, chuo chetu kinaungana na Watanzania wote, lakini kinaungana na dunia kwa ujumla kwenye maadhimisho ya miaka 25. Sisi kama Chuo cha Maendeleo ya Jamii Tengeru tunamkumbuka Mwalimu kama mwanzilishi wa chuo chetu, lakini kama mwanzilishi wa falsafa ya maendeleo ya watu, lakini vile vile kama mwanzilishi na mwana maendeleo ya jamii nambari 1. Tunapoadhimisha miaka 25, chuo tunaahidi kuendelea kuenzi mchango wa Mwalimu hasa katika falsafa zake za kujitegemea, lakini vile vile katika falsafa yake ya maendeleo ni watu. Taaluma ya maendeleo ya jamii ambayo Mwalimu Nyerere aliiasisi mara baada tu ya kupata uhuru imekuwa msaada, imekuwa chachu ya kuwezesha wananchi kujipatia maendeleo tokea kipindi cha serikali ya awamu ya kwanza mpaka sasa hivi kwenye kipindi cha serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tunapoadhimisha siku hii tuombe Watanzania tuendelee kumwombea Mwalimu aendelee kupumzika mahali pema, na sisi kama nilivyosema awali tuna ahidi kuendelea kuenzi falsafa zake, maana maono yake miaka 60 iliyopita bado yanaishi mpaka sasa hivi. Falsafa yake ya kwamba maendeleo ni watu bado inaishi mpaka sasa hivi, na tunafurahi kwamba hata serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais imekuwa ikitekeleza maono na falsafa ya Mwalimu.
Kama sio juhudi zako Nyerere, kama sio juhudi zako.